Yes, of course, kwa mara nyingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa ya West Media tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wanalunyasi, ukiweza kushuhudia kile ambacho kinachoendelea kwa sasa. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inaambiwa kwamba inakwenda kuibomoa klabu ya soka ya Young Africans, na kwa mara hii si tu Fei Toto ambaye tayari wameshaweza kumchukua, bali unaambiwa mpaka kule ndani ya viunga vya Young Africans kuna nyota ambaye tayari wameshaweza kuingia katika makubaliano na uongozi wa mchezaji huyo. Ni nani huyo? Takwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba ukiwa tu umesubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele kupata taarifa zetu kunakuwa ni uhakika pindi ambapo unakuwa umeweza kufanya hivyo, kwani unakuwa umeweza kuwa ni sehemu ya familia ya Wina. Hapa nazungumzia familia ya West Media, ukiweza kupata taarifa kila kukicha. Fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni West Media, karibu. E bana, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada kwa kile kilichoweza kuendelea, unafahamu ya kwamba waliweza kuomba wachezaji takriban 9 wawe raia wa Tanzania kwa uraia pacha, ambapo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ilienda kuwaombea wachezaji wake kupitia hapa nazungumzia uhamiaji na taarifa ambayo ilitolewa ya kwamba klabu ya Simba imeweza kuomba hapa nazungumzia yale ambayo yaliyoweza kutokea katika kikosi chake, wakisema ya kwamba kuna wachezaji 9 wameomba kwenda kuichezea Taifa Stars kwa sababu kwenye mataifa yao wanakuwa hawapati nafasi ya kutosha kucheza katika michuano hiyo mikubwa ya AFCON. Nafahamu Tanzania imekuwa ikishiriki na pia katika mashindano ya CHAN. Sasa wakati Simba ikiendelea kusubiri maombi yake, lakini inaelezwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na utaratibu wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, mchezaji anaruhusiwa kucheza taifa ama nchi husika, kwa mfano Tanzania, endapo atakuwa amekizi vigezo vifuatavyo. Moja, amezaliwa Tanzania. Mbili, baba yake au mama yake amezaliwa Tanzania. Tatu, babu yake au bibi yake amezaliwa Tanzania. Jambo lingine, au awe ameishi Tanzania angalau miaka 3 kabla hajafikisha miaka 10. Unaona bana. Jambo lingine, awe ameishi Tanzania akiwa na umri kati ya miaka 10 hadi 18 kwa angalau miaka 5. Na kama ni kuanzia miaka 18 nayo ni miaka 5 au amekaa Tanzania. Mchezaji lazima atoe ushahidi kwamba sababu ambazo zimemfanya aje Tanzania sio za kimpira. Unaona bana. Ehe, ndio kile ambacho alichoweza kukieleza, ama kanuni za FIFA ndio zinaeleza hivyo kwamba mchezaji awe hana sababu za kimpira ambazo zinamfanya abadilishe uraia. Lakini Edo Kumwembe ameandika na kusema kwamba kwa mujibu wa chanzo changu cha kuaminika, wachezaji wanne wa Singida Black Stars ambao wapo katika mchakato wa kupatiwa uraia wa Tanzania, inafanywa hivyo ili waweze kucheza Taifa Stars katika michuano ya CHAN na kisha baadaye AFCON ili tuwe na Stars imara zaidi. Ni kama Tunisia ilivyowahi kufanya kwa baadhi ya wachezaji wa Brazil. Inaelezwa kwamba Singida ndio walioombwa kuwashawishi wachezaji hao ambao licha ya umahiri wao lakini hawana nafasi katika timu zao za taifa kama Ghana, Nigeria na Ivory Coast. Kwa hiyo ndio unaweza kushuhudia hilo ambalo linatajwa kwamba wanakwenda katika hizo timu ambazo inaelezwa mpaka sasa wanahitaji huduma ya kuitumikia Stars. Kwa hiyo unaweza kushuhudia namna gani ambavyo kile kinachotajwa huenda kikatokea kwa mujibu wa hapa nazungumzia namna gani ambavyo pengine tunaweza tukashuhudia Hilo likageuka. Lakini mabosi wa Simba wameonyesha hawatanii baada ya kumvutia waya kiungo kutoka Guinea anayechezea Sfaxien ya Tunisia. Safari hii imegeukia Yanga ikipiga hesabu ya kuibomoa. Simba inaongoza msimamo wa ligi kuu bara na kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika ikiwa na wawakilishi pekee wa Tanzania waliosalia hadi sasa baada ya Yanga kutolewa makundi ya ligi ya mabingwa. Imedaiwa imeingia Yanga. Simba imeingia Yanga baada ya kudaiwa imebisha hodi kwa management ya kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Max Nzengeli kwa nia ya kutaka kumsajili kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano. Max alianza kurejea uwanjani kutoka kuwa majeruhi. Inaelezwa mkataba alionao na Yanga unamalizika mwisho wa msimu huu, na jambo hilo limewafanya mabosi wa Simba kuamua kutesti zali la kuanza kumfuatilia kupitia management inayomsimamia ili kujua pa kuanzia ili kutekeleza pendekezo la kocha. Inadaiwa kocha Fadlu Davids amemfuatilia Maxi aliyesajiliwa na Yanga msimu uliopita kwa kusaini mkataba wa miaka miwili unaomalizika baada ya duru la pili la msimu huu kuisha, na kupendekeza kama inawezekana avutwe Msimbazi fasta akamilishe goma, licha ya kuelezwa tayari Yanga nayo imeanza mazungumzo na Maxi.